الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وبعد. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia sana salam uswatul anam Muhammad bin Abdullah salawatullahi wa salamuhu alayhi. Ikhwata al-afadil, na yusia nafsi yangu kadhalika kukuhusieni enyi ndugu zangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala ala ilmin wa basira, juu ya ilmu na utambuzi. Na hilo ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala akatuwajibishia sisi hivyo, kama qala subhanahu wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, katika kuonesha kwamba ili ibada iwe imefanywa kama vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ametaka waja wake wafanye ibada hiyo, basi lazima awe ametanguliza ilmu katika kuifanya hiyo ibada, ndipo afanye hiyo ibada. Allah asema fa'lam annahu la ilaha illa Allah, jua hakika hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah, wastaghfir lidhanbika walilmu'minin, nataka msamaha juu ya madhambi yako na madhambi ya waumini. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha waja wasome kwanza. Fa'lam, jua, akisoma na ujue. Alafu baada ya hapo akawaambia wastaghfir lidhanbik, nataka msamaha juu ya madhambi yako. Kwa istighfar imetanguliwa na kusoma ilmu, na ndio maana Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika Sahihu al-Bukhari akasema babun, huu ni mlango, alilmu qabla alqawli walamal. Kwanza mtu atakiwa asome kwanza kabla hajazungumza kitu kuhusiana na dini, kabla hajafanya chochote kuhusiana na dini, atakiwa kusoma kwanza, ndipo afanye, ndipo aseme kuhusu dini ya Allah tabaraka wa taala. Imamu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika Fathul Bari akataja maneno ya al-Imamu Ibn al-Muniri, wa huwa yaqul arada al-Bukhari, amekusudia Imam Bukhari katika mlango wake huu, anna al-ilma shartun fi sihhati al-qawli wal-amal, huwa ilmu ni sharti ya kusihi kauli ya mtu na kitendo cha mtu anachokitenda kuhusiana na dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumetakiwa tusome kwanza kabla ya kufanya ibada, kabla ya kuzungumza chochote, kabla ya kutenda chochote. Dalil, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minin. Dalil, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sema nawaambie, hii ni njia yangu ninawaita watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi na wale wote watakaonifuata mimi. Kwa hiyo atba'u nabii sallallahu alaihi wasallam haqqan, wafuasi wa mtume, ukweli wa kuwa wafuasi wa mtume, humu alladhina, ni wale ambao yuqaddimuna alilma qabla al'amali walqawl, wanatanguliza elimu kabla ya kuzungumza, kabla ya kutenda chochote kuhusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, qabla ad-da'wa, qabla al-jihad, qabla an-nikah, qabla kulli shay yataallamuna awwala, kabla ya jambo lolote wanaanza kujifundisha kwanza, wanaanza kujifundisha kwanza, ndipo wanasema, ndipo wanafanya hilo jambo kuhusiana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا عرفتم ذلك أيها الناس أيها الطلاب, ukishajua hilo enyi wanafunzi wenzangu kuwa Takikana sisi kutanguliza ilmu kwanza kabla ya kuzungumza, kabla ya kutenda. Na sababu ya kufanya hivyo ni kwa sababu kutanguliza ilmu kabla ya ibada sababu sihhati al-ibada, ni sababu ya kusihi ibada hiyo, kama tulivyotafsiri aya kwa mujibu wa Imamu Ibn al-Muniri, maneno ya Imamu Ibn al-Muniri kwamba elimu ni sababu ya kusihi hiyo ibada unayoifanya. Lakini vile vile taqdimu al-ilmi qabla al-amal, kutanguliza ilmu kabla ya kitendo ni sababu taqdimu al-ilmi qabla al-amal, kutanguliza ilmu kabla ya kitendo. Tushaona kwamba ni sababu ya kusihi ibada, kwa sababu Imamu Ibn al-Munir anasema fala yu'tabarani illa bih, amal, ibada ya mtu haitazingatiwa illa kwa mujibu wa ilmu. Naam, Uthman.
Samahani, nimechelewa kidogo, tumeanza kitabu cha Siyam.
Tayib, lakini sababu ya pili ya kwa nini tunatanguliza ilmu qabla al-amal, li'annahu amru Allah ta'ala wa rasuluhu, kwa sababu kutanguliza ilmu kabla hujatenda, kabla hujafanya ibada ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio ametuambia fa'lam annahu la ilaha illa Allah, yeye ndio ametuambia qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akasemaje? Abda'u bima bada Allah bih, mimi ninaanza na kile ambacho Allah ameanza nacho. Kwa hiyo Allah ameanza na ilmu, ndipo akaja ibada, kuitaja ibada. Basi na sisi tuanza kusoma, kisha tunakuja kufanya ibada. Thalithan, sababu ya tatu, taqdimu alilmi qabla alamal, kutanguliza ilmu kabla ya kufanya ibada. Muwafaqatu taqdimu alilmi qabla alamal, kutanguliza ilmu kabla ya kufanya kitendo. Ni nini ninasema? Taqdimu alilmi qabla alamal, kutanguliza ilmu kabla hujatenda hicho kitendo, kabla hujafanya ibada. Mukhalafatu an-nasara, huko ni kwenda kinyume na manasara. Wa muwafaqatu sahaba, na ni kwenda sambamba na masahaba. Taqdimu alilmi qabla alamal, kuitanguliza ilmu kwanza kabla ya kufanya ibada. Mukhalafatu an-nasara wa muwafaqatu as-sahaba, kufanya hivyo ni kwenda kinyume na Wakristo, Wakristo ambao Qur'ani kitabu cha Allah na sunna sahihi za Mtume alayhi salatu wassalam kimetueleza kuwa wao wanatanguliza ibada kwanza kabla hawajasoma, kabla hawana ilmu, kabla ya ilmu, kabla ya ilmu. Yabuduna Allah ala jahli, wanamwabudu Allah tabarak wa taala katika hali ya kuwa ni wajinga, hawana ilmu na maarifa juu ya hiyo ibada. Kama qala ba'd as-salaf, man fasada min ulamaina am man fasada min ubadina fafihi shabahun bin nasara, yule ambaye ataharibika katika watu wanaojipinda katika taa bila ilmu, huyo anajifananisha na nani? Na Wakristo. Lakini vile vile taqdimu alilmi qabla alamal, kutanguliza ilmu kabla ya kufanya ibada, sababu najati min adh-dhalala, ni sababu ya watu kupotea, ni sababu ya kuokokana kutokana na upotevu, kwa maana ya kwamba yule ambaye atafanya ibada kabla alilm, kabla hajaisoma hiyo ibada. Wewe umeoa au umeolewa wakati ilmu ya ndoa hauna, wewe umefanya mathna au thulatha au rubaa wakati ilmu ya mathna na thulatha na rubaa hauko nayo. Wewe unafanya biashara wakati ilmu ya biashara hauko nayo. Wewe unafanya ibada yoyote ile wakati huna ilmu na hiyo ibada, basi hiyo ni sababu ya wewe kupotea.
Wewe umeianika nafsi yako katika upotevu. Kama qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, asemaje? Alyahudu maghdubun alayhim wan-nasara dhullalun, Mayahudi ni wenye kupotezwa, ni wenye kukasirikiwa, na manasara ni wenye kupotezwa. Ahlul ilm akasema lianna alyahuda, kwa sababu Mayahudi taallamu bila amali, kwa sababu wao walijifundisha wakawa na ilmu nyingi, lakini pasi na kuwa na matendo. Wanasara, na hawa manasara au Wakristo amilu bila ilmin, kwa sababu wao walifanya matendo pasi na nini? Pasi na ilmu, pasi na ilmu. Kwa hiyo wewe ukianza kusoma ndipo ukafanya ibada, basi umeiokoa nafsi yako min adh-dhalala. Kama qala al-Imam al-Alusi rahimahullah ta'ala fi tafsiri qawlihi ta'ala, kama alivyosema al-Imam al-Alusi katika tafsiri ya kauli yake Allah aliposema, qul hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, sema na waambie hivi wanaweza kawa sawa wale wanaojua na wale wasiojua? Imam al-Alusi rahimahullah ta'ala, Imam al-Alusi rahimahullah ta'ala akasema alladhina ya'lamuna ya'maluna bi'ilmihim, wale wanaojua ambao walianza kusoma ndipo wakafanya ibada, wao wanafanya matendo kwa mujibu wa ilmu walionayo. Walladhina la ya'lamun, na wale ambao hawajui kitu, wajinga, ya'maluna bimuqtada jahlihim, wao wanafanya matendo kwa muktadha wa ujinga walionao, wa dhalalatihim, na upotevu wao, kuonesha kwamba kufanya amal, kufanya ibada bila ilmu ni sababu dhalal, ni sababu ya watu kupotea, ni sababu ya watu kupotea. Kama qala an-nabiy alayhi salatu wassalam, hatta idha lam yubqi aliman, itafikia hatua katika mji mpaka watakufa maulama, watakufa watu wenye ilmu, mpaka pasibaki mtu mwenye ilmu. Fatakhadha an-nasu ru'asaa juhal, watu wakajifanyia viongozi wao katika dini ni wale walio wajinga wajinga. Fasuilu faaftau bighairi ilm, na hao viongozi wajinga wakatoa fatwa bila ilmu, fadallu wa adallu, wakapotea na wakawapoteza wengine. Tayib, huo ulikuwa ni muqaddima kuhusiana na kitabu ambacho tunaenda kukisoma, muqaddima mfupi kuhusiana na kitabu ambacho tunaenda kukisoma, kitabu siyam min kitabi al-fiqh al-muyassari, kitabu cha funga kutokana na kitabu kinachoitwa al-fiqh al-muyassar fi dhawi al-kitabi was-sunnah. Kitab as-siyam. Sisi tufahamu kwamba mwezi wa Ramadhan hauko mbali sana, muda si mrefu unaingia mwezi wa Ramadhan, na ndani yake kuna ibada adhima, ibada ya funga ya Ramadhan. Sasa hii ibada, walio wengi katika watu wanafunga funga Ramadhan, lakini natija haionekani baada ya Ramadhan, na illa ni sababu inayopelekea hivyo ni kwa sababu watu huwa wanaingia katika mwezi wa Ramadhan wa hum juhal, hali ya kuwa ni wajinga, hawajui ahkam za funga. Kwa hiyo tukaona kwamba ni munasab sisi katika darasa zetu za online tuanze kusomeshana japo kwa mukhtasar kuhusiana na kitabu siyam min kitabi alfiqhi almuyassari fi dawi alkitabi wassunna. Tutaanza hii risala, tukimaliza mapema kabla ya funga, basi tutasoma masala mengine. Tunaweza tukachukua mlango katika Sahih Bukhari wa mlango wa funga tukasoma. Muallifu wa risala hii au kitabu hichi, kitabu au al-fiqh al-muyassar, ambapo ni jopo la maulama Ndio ameandika hii kitabu, ametuwekea ndani yake kitabu siyam. Kitab bimaana au kitab, alkitabu fi lugha, kitabu katika lugha ya Kiarabu